Anaenda kuchoma mali ya watu wengine. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu,
Uko sawa wewe?
Si ndio? Aende hospitali akienda kotini.
Are you serious?
Yes.
Risasi ya mguu. Tembea kama umepigwa risasi kwa mguu.
Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini.
Kwa hivyo huko hosi SHA ndo itasimamia bills.
Hapana, hatuwezi kukubali.
Ala.
Tunataka watu wafanye biashara.
Yes.
So mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine, anaenda kuchoma mali ya watu wengine, mtu kama huyo apigwe risasi miguu,
Uko sawa wewe?
Si ndio? Aende hospitali akienda kotini.
Are you serious?
Yes.
Risasi ya mguu. Tembea kama umepigwa risasi kwa mguu.
Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini.
Kwa hivyo huko hosi SHA ndo itasimamia bills.
Hapana, hatuwezi kukubali.
Ala. Hata kama huwa analipia hiyo SHA.
Mtu ambaye anaamuka kwake anaenda kuchoma mali ya mtu mwingine, biashara ya mtu mwingine, iko haki hapo kweli?
Kama amelipia SHA yuko na haki ya kushughulikiwa free.
Hapana, hiyo mchezo watu waache. Askari wasipige wananchi risasi kuwaua.
Ruto aseme tu direct ya kwamba amepeana order shoot to kill.
In fact, shoot and kill.
Bombastic side eye.
Hakuna venye police atachukua time yake. Unajua mguu ni ndogo kuliko kichwa.
So
atachapa kichwa. So hakuna mambo ya mguu. Mjue tu nini mtachapwa kichwa.
Ashughulikiwe.
You cannot have someone coming after your life and you do not want to shoot and kill. Yule mama ambaye alichomewa biashara yake ya county supermarket alifanya makosa gani?
I wonder.
Mimi nimenyamaza, mimi nimewavumilia, lakini mahali imefika. Enough is enough.
Unamaanisha nini?
Wacha nirudie. Those who attack our police, those who attack our security men and women, those who attack our security installations, including police stations, that is a declaration of war. That is terrorism. We are going to deal with you firmly.
Sawa.
Tumekubaliana? Hiyo haiwezekani. We cannot have a nation that is run by terror.
No retreat, no surrender.
We cannot have a nation that is governed by violence. We cannot, and it will not happen under my watch.
No.
Mr. Ruto, excessive anger is not a solution.
Hiyo ni ukweli.
I want, with a lot of humility, to advise you to stop being angry.
Ati wanasema ati sasa hawatangojea 2027 ati tupige kura. Ati wanataka kupanga fujo.
Can it happen?
Ati wapange maandamano. Ati wachome mali ya watu. Ati walete maafa Kenya. Ati ndio wapindue serikali ya Kenya kabla ya 2027. Mimi nataka niwaambie wajaribu. Watajua hawajui.
We want you to serve your one term. Nobody wants you out of government unconstitutionally. Nobody has any plan to overthrow your administration, Mr. President. We want to face you on the ballot.
Yes.
In August 2027.
Oh, Elisha Ubwela.
We want you to serve your one term.
One term, one term ya nani? Nani alikuambia sisi ndio tutakaa one term?
Yesu!
What did you say?
Kibaki hakukaa one term, Uhuru hakukaa one term. Sisi umeona wakati imetufikia ndio sisi ni washenzi tukae one term.
Whoever gave you this idea?
Tunapiga mbili term mbili. Kama taifa la Kenya na kama jamii hatuwezi hata siku moja.
Olórí burúkú ẹ̀ awítán
Na wasifikirie sisi ni waoga, ati wanatupangia na sisi tumekaa hivi.
What is the meaning of this?
Kama ni kupanga, wasifikirie hatuwezi kupanga. Ni vile tunapenda amani na wachunge hii amani sana. Blood has been shed enough times. And we will want to warn all those who want to orchestrate violence in our nation that we will not allow the temptation to join your chorus.
Shetani wewe. Nakuchukia wewe.
Wacha, we will arrest everyone. I can tell you they are terrorists and they are going to be charged as either facilitating terrorism or they are terrorists themselves.
You want to come and arrest me at the airport as you are threatening us, you can go ahead.
Are you serious?
I don't have a problem. You cannot sell fear to us.
Allah. Allah. Allah.
Mwai Kibaki and Uhuru Kenyatta were guided by the Constitution and the rule of law. They did not capture our constitutional institutions to work for them.
Hiyo ni ukweli.
Hiyo ni uongo.
Keep off and shut your mouth forever.
They never killed children. They never attempted to build churches in State House. They never organized militias to destroy people's property and kill them.
Kenya hii. Mnataka kuniambia vijana wote walikuwa na kazi kabla ya mimi kuwa rais?
Yes.
Mimi nimechangia sehemu ya kuhakikisha kwamba vijana wamepata kazi.
Unamaanisha nini?
Nimechangia vijana 320,000 kwa affordable housing.
Next.
Nimechangia vijana karibu 200,000 kwa digital jobs.
Next.
Nimechangia kazi majuu. Ile tumepanga na nchi zingine, karibu vijana 400,000 wamepata kazi. Mimi nataka niwaulize, kwani vijana wote Kenya hii walikuwa na kazi kabla ya mimi kuwa rais? Ah, tuache upuzi bwana. Hiyo ni upumbavu hiyo.
Sawa.
Hey, yo guys, ni aje? Mko vipi? Mko poa kama mimi?
Yes.
Bas, tuendelee. Rais has spoken. Can we just listen to him then we talk?
Tunataka amani Kenya. Tunataka watu wafanye biashara. So mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine, mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine, mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Yes. Yeah. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini. Hapana. Hatuwezi kukubali mtu ambaye anaamuka kwake anaenda kuchoma mali ya mtu mwingine, biashara ya mtu mwingine. Iko haki hapo kweli?
I can't accept that.
Hapana, hiyo mchezo watu waache. Kwa hivyo mimi nataka niseme askari wasipige wananchi risasi kuwaua. Lakini muhalifu, mtu ambaye amechukua kazi kwenda kuvunja biashara ya mtu mwingine, ashughulikiwe, aende hospitali, akienda kotini.
Hiyo ni ukweli.
Asante sana, Mungu awabariki.
That is our beloved president, our own, our one and only Rais ameongea. Wewe ukileta vurugu kwa biashara ya wenyewe, pigwe risasi ya mguu, at least wasikuue uende kotini. Sasa hapo kwa kuenda kotini hajaeka, ni wewe unaenda kushtaki umepigwa risasi ama ni kushtakiwa? Sijui, but to this point, let me support this point. Let me support this point of this president. Cause niambie kwa nini uende kwa maandamano kuibia mtu?
I wonder.
Tell me why. Mtu unajua watu wanapinga rais kwa hii point, hawana biashara hata hawajaanzisha biashara, wajui pain. Wewe unajua mtu amejinyima akasave pesa yake akafikisha kitu 1 point kwenda kuanzisha biashara CBD. Wewe unataka tu iondoke nayo hivyo tu.
Can it happen?
Alafu yabaki aje? Mtu amekopa loan karibu 5 million kuanzisha business. Wewe unataka uibe uende tu. Hivyo ndo kunaenda, si ndio? Hapana bana.
Upige tu risasi ya miguu.
Mobali na nga.
Na unajua hata raia akikupata ukiiba biashara yake hata atakuua. Bwana, hapo naye ameongea ukweli. Acha tu akupige, labda uko na pesa ingine utalipia hapo. Watu wameenda na iPhone kujirekodi. Mtu amesave pesa yake kununua simu ina nice. Time ya kwenda nyumbani umemwattack unamuibia.
Kwa nini Mungu unatupatia
Wewe unajua huyo jamaa anakuwa na hasira gani kwako? See, we as much as we are demonstrating the
What are you saying?
Hata mnafanya kizungu inanisumbua. As much as we are demonstrating, let's make the demonstrations peaceful.
What is he saying?
Katiba ina allow peaceful demonstration. Hizo zingine ni zenu bwana. Yeah, now makosa yenye rais mi naona amefanya hapa. Nimesikiza hiyo nini yote akiongea, hakuna haja address any point yenye hawa demonstrators wana arise. Hapo sasa ndo tunafaa tuanze kuongelea. But specifically on this one, he's right. What do you think? Tell me in the comment section. Usinikujie na jibu mbaya wewe. That's my opinion. What are your opinions? Bye bye.